Mzee Chiku. Changamka.
Na wewe
Takuwa miogo. Anajibu.
Wanafunzi nipeni sikio.
Mwamba mzembe.
Limenidondoka na wewe.
Ah, usangalia mimi mwalimu akanichapa. Ah.
Mimi bana na wewe. Mimi mwenye bahati mbaya tu.
Kuna barua hapa iliyoanza na makopakopa. Kwako ni mimi jaji.
Anatoka damu. Mimi naogopa.
Mimi nilimwambia bana wewe.
Mimi naogopa, nataka niende nyumbani.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam baba, karibu.
Asante sana binti yangu. Kaka yako Njechele nimemkuta.
Nikusaidie nini?
Wewe mwana go mama. Naomba tuongee pale.
Nakusikiliza.
Mambo mengi tunayoyafanya kwenye giza, laiti yangekuwa yanaonekana kwenye mwanga, basi binadamu wenzetu wasingeweza kututazama usoni.
Usizunguke sana, ongea na mambo yangu ndani.
Njechele, umeyafanya mambo mengi sana na unaendelea kufanya vitu vingi sana, lakini hayo yote usingeweza kuyafanya pasi na mimi kukufundisha. Nimekufundisha Njechele kuanzia mwanzo, unaanza alifu kwa ujiti mpaka hapo ulipofikia. Lakini ajabu ya Mungu, we mwana mama, eti anakuja binti mweupe na ana nguvu zuchwala, unaniacha mimi naenda kuungana na yeye.
Wewe unatakaje?
Swali zuri sana Njechele. Ninachotaka mimi hapa, uachane na huyo binti na urudi kwangu kama zamani. Ninachomaanisha uendelee kuwa chini yangu mimi, na endapo utashindwa kurudi kuwa chini yangu mimi kama zamani, nitakachokifanya We mwana go mama, nitamwambia kila kitu mdogo wako. Nitamwambia kwamba zile unazoziota si ndoto, bali ni kweli na kaka yako anakufanyia huo mchezo.
Sasa wewe kama unataka kumwambia mwambie. Si yule pale. Mwambie yule pale.
We mwana go mama, Njechele, sitanii katika hili.
Na mimi sitanii, nimekwambia kama unataka kumwambia dada yangu kuhusu ninachomfanyia mimi, njia nyeupe yule pale mwambie.
Nitauweka uovu wako wote hadharani kwa mdogo wako. Usizani kwamba natania.
Pigia mstari.
Anahisi kwamba mimi namdanganya. We mwana go mama. Basi sawa, amemwaga mboga, acha nimwage ugali.
Madam Samia, kuna nini hapo? Hebu nendeni nje. Nendeni nje, huko na nje. Tuende.
Yaani Mwalimu Chuma nashindwa hata nikwambieje. Yaani sijui tunafanya nini juu ya huyu mwanafunzi mpya aliyokuja ili aondoke hapa shuleni. Maana imekuwa ni kero sana kwa wanafunzi, wanapata shida kama hivi. Unafikiri hapa mzazi wake tutamwambia nini mtoto kwa hali hii aliyokuwa nayo?
Mimi nafikiri tuwaite viongozi wa dini hapa shuleni, hususan wale ambao wanafundisha ya elimu ya dini hapa shuleni. Tufanye dua na maombi kwa ajili ya huyu mwanafunzi aondoke hapa shuleni. Basi na hapo hakuna tiba yoyote itakayofanyika. Wewe Chalabu. Chalabu. Ah, inuka. Inuka. Uko sawa? Uko sawa?
Alhamdulillah.
Umenielewa? Tufanye hivyo. Wewe mimi nani?
Mwalimu Chuma.
Alimchuma, hebu inuka tu.
Mariam binti yangu,
Abe.
kwenye maisha ya leo kuna vifungo vya aina nyingi sana. Vipo vifungo vya mwangani, lakini pia kuna vifungo vya kwenye giza vile vile. Hivyo mimi leo nataka nikuambie kuhusu ka.
Mimi nimemaliza masomo yangu nini, labda wanafunzi wamenielewa, kana kwamba kichwa chake hakielewi, utafikiri kalisi kwa wazazi wake. Hivi jamani, hii mpaka lini? Eh? Halafu mimi najua labda mastafu wenzangu tunaweza kusaidiana kuweka ya mambo yakawa sawa, lakini kumbe humu humu ndani tuna watu ndio wanasababisha ya mambo. Wanafunzi hawaelewi, kumbe tabia za walimu ndio zinafanya ya mambo yawe hivi.
Sasa Mwalimu Kisengo kuongea hivyo unajua unakosea sana. Inaweza ikachangia, lakini kipindi tunasomea ualimu tulifundishwa wanafunzi wako aina mbili. Kuna fast learner na slow learner. Huyu slow learner kuna muda anakuwa anapitia changamoto nyingi nyingi zinazomfanya awe mzito kwenye kuelewa kile anachofundishwa na mwalimu. Wakati mwingine unajua sisi nchi yetu, maisha yetu ni watu wa chini sana. Wengi wao tunaishi maisha magumu sana. Hao wanafunzi tunaowafundisha hawa, wengi wao maisha yao ni magumu sana huko nyumbani. Kwa hiyo unakuta baba na mama wanapigana, baba anampiga ngumi mama pasipokuwa na sababu za msingi, mtoto anakuwa anaona. Wewe huku unahangaika kujikakamua, unafundisha vizuri, lakini mtoto anakumbuka yale matukio ya nyumbani ya kugombana baba na mama. Unafikiri hapo kuna kuelewa hapo?
Kweli kabisa.
Nisikilize Mwalimu Chuma, mimi ninaongea na akili zangu, sio kwamba labda natoa tu labda wapi sijui huko naokota. Kwa macho yangu nimeona mwalimu anafanya ujinga darasani, tena yeye anakatika kabisa viuno hivi,
Mwalimu gani katika mambo?
sio kukatika tu, akaona haitoshi bado akaanza kufanya na hivi tena. Yaani ni kweli kwamba walimu kilichotuleta sisi hapa ni hicho. Serikali inagharamia mapesa kibao kwa ajili ya sisi tufundishe watoto za watu. Eh?
Si Mwalimu Kisengo, yote ya nini jamani? Hapa tupo ofisini. Hebu acha hayo yashapita.
Hapana, hii imezidi.
Eti nani Mwalimu Rebecca nani wewe?
Jamani, hii sio kufumbia na macho, na sio kwamba mimi nashindwa kumtaja. Mimi naweza kumtaja na sifanye chochote.
Hebu tuachane na hayo Mwalimu Kisengo. Naomba upite ukae sehemu yako.
Mimi sina shida na mtu, lakini Mwalimu Chuma imetosha. This is too much. Eh? Wewe, mimi kwa macho yangu nimekuona, sio labda nimehadithiwa au labda mtu kazungumza pembeni nimesikilizishwa. Unakata viuno darasani. Unasahau kilichotuleta bwana.
Unajua Mwalimu Kisengo nakuheshimu sana. Kuheshimu sana, alafu naona kabisa unapenda sana kunifuatilia fuatilia. Saa ngapi mimi nimetoka nimeenda darasani katika maono?
Mimi niko tayari kwa chochote, lakini ukweli inabidi usemwe kwa ajili ya kuokoa haya matatizo yanaendelea hapa shuleni. We madam, kama nyinyi mnashindwa kuongea, mimi nitazungumza kwa niaba ya staff wote.
Unanitafuta nakwambia. Wewe unanitafuta nakwambia Mwalimu Kisengo. Saa ngapi nimetoka nimeenda darasani nimekatika maono?
Mwalimu Chuma, nimekuona mwenyewe.
Hapo.
Wewe
Oa, usinitafute ubaya nakwambia.
mimi unisumbui. Chuma unisumbui.
Usinitafute ubaya nakwambia.
Madam tulia.
Usinitafute ubaya nakwambia.
Huyu mimi namweza.
Wewe, wewe.
Madam tulia.
Wewe.
Chuma.
Usinitafute ubaya nakwambia.
Madam, wewe Chuma unijui.
Hebu unanichukuliaje mimi wewe unanijua vizuri wewe?
Kisengo, kakae sehemu yako.
Madam,
Hebu acha ugomvi bwana.
mimi nimeamua tu kutulia. Sio kama
Unaongelea vitu vivyo vivyo vya nini? Hebu achana na hayo.
Mwalimu Kisengo, Mwalimu Kisengo, wewe, Mwalimu Kisengo, wewe.
Chuma. Chuma.
Halo wewe.
Wewe unijui.
Hey. Hey. Ah. Hey. Hey.
Mwalimu, kaa sehemu yako.
Hey. Hey. Wewe. Hey.
Madam, huyu jua ananichukulia wewe mimi uniwezi.
Mwalimu, hebu unaona shida gani jamani? Watoto shida, walimu.
Mimi naamua tu kumwepusha ibilisi. Ila siku nyingine akijichanganya atanijua mimi nani. Mimi nafumbia sana vitu macho. Hii ni shule na tuko hapa kwa ajili ya kufundisha.
Mwalimu basi, mwalimu hebu kaa kimya.
أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Salamu alaikum. Haya, karibuni mzungumze tuwasikilize. Ehe, zungumza zungumza. Kuna shida gani? Mtuambie nini shida?
Yule msichana mumwezi kwa chochote. Yule msichana alikotoka ni ameaga. Anajua alichokuja kukifanya na amejipanga nacho. Ana mipango yake mizima na ana nguvu za kutosha. Mtapoteza muda wenu. Ninaomba muachane na hili swala, la hasha litawaleteni matatizo.
Achaneni nalo kabisa, litawaumiza.
Hilo jambo niachieni mimi. Mimi nitahakikisha napambana naye na atarudi alikotoka. Leo hii nitahakikisha naporudi shuleni tu nitamvizia na nitamfanyia kisomo. Kwa hiyo hilo jambo liacheni mikononi mwangu. Mimi nawaomba mrudi mlipotoka salama na msimsumbue kitu wetu. Safiri. Kidawa. Kidawa. Kidawa.
Basi mwanangu. Basi, basi, pole.
Mama, naogopa. Mimi sitaki kurudi tena shule.
Pole, pole. Pole mwanangu, basi.
Sitaki kurudi shule mpaka yule mwanafunzi mchawi aondoke.
Nimekuelewa. Tumekuelewa, tumekuelewa mwanangu. Basi pole.
Kidawa.
Msikilize ustazi.
Kidawa. Usiwe unaogopa kiasi hicho. Hilo jambo niachie mimi. Sawa? Mimi nitahakikisha anarudi alipotoka. Umesikia? Shekhe, mimi naomba ningewaacha sasa. Sawa.
Asante sana Sheikh.
Ah, Ah, shukrani.
Karibu sana.
Haya.
Asante sana.
Ah,
Karibu sana.
Anaonekana amepigwa kitu na mchawi mwenzetu. Sasa sijajua ni nani.
Huyu atakuwa Njechele.
Sasa tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kumsaidia mkuu.
No. No. Nonga vino.
Ai.
Nonga vino.
Ai.
Choko choko mchokwe poiza. Binadamu utomweza. Amechokoza vita na mimi. Njechele amechokoza vita na mimi. Na mimi navitangaza vita kwa Njechele. Na hiki lazima haribu. Naonga vino.
Ai.
Asanteni washirika wangu. Asanteni sana. Bila nyinyi sauti ile isingekuwepo. We mwana go mama. Oh. Mnaweza kwenda. Njechele. Kokote ulipo Njechele. Wewe unaweza va mbele, mimi naweza va nyuma Njechele. Jino kwa jino nitaenda na wewe, jino kwa jino. Mama Kalonga, nifanye uchawi mie lakini siwezi acha mie. Mama Kalonga, Vita mwiko we. Mimi siwezi kuacha mie.